Najitambulisha kwa Watanzania na dunia nzima kwa ujumla nikiwa nimepiga nguo ya kifalme. Mimi sio malkia. Kwa nini asijiite malkia? Mimi sijajiita, nimeitwa mfalme na Mungu Baba. Kwa nini asijiite? Sijajiita mimi. Mimi nimeitwa na mwenye mbingu akaniita nani? Mfalme. Ningekuwa ni kujiita, ningejiita malkia kwa sababu nina umbo la kike, lakini kwa sababu nimeitwa, siwezi nikapingana na Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Mimi kwa majina yangu sasa nikiwa kwenye nguo ambayo sasa hii nguo ndio sehemu yake kwenye hii jina nayoenda kutaja. Ainuliwe mfalme. Kwa majina yangu wa Tanzania wote na dunia nzima kwa ujumla, kwa majina yangu haya huwa yageuki miaka yote, hata tukienda wapi tukirudi ni yako, yani yenyewe yako pale pale. Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Ainuliwe mfalme. Mungu chini ya jua. Hayo ndio majina. Mungu yuko duniani, roho yake imevaa mwili kuwaijia wanadamu duniani. Ndio maana ya Mungu chini ya jua. Lakini Mungu huyo amevaa mwili wa Diana, akajiita Zumaridi, ndani yake Mungu akaja wapi? Chini ya jua. Kumwijia nani? Wewe. Sema amina, wana mfalme Zumaridi. Hivyo watumishi wa Mungu, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kwa neema yake upendeleo, kwa siku ya leo njema kabisa nimesimama mbele zenu, lakini pia na mbele za Mungu, mbele za malaika, mbele za watakatifu walioshinda vita, lakini pia mbele za watumishi wa Mungu tulionao mahali hapa, lakini pia mbele za wazee wa kanisa, lakini pia mbele za manabii, mbele za mitume, mbele za wageni waliohudhuria siku ya leo. Yaani wewe acha tu mtumishi wa Mungu. Yaani sijui dunia itakuja kusema nini, mimi sielewi. Maana Mungu anazidi kutengeneza yaani kama ni pilau anazidi kuiongezea viungo ili iwe tamu zaidi. Kwa hiyo ukitaka upike pilau yenyewe kuna viungo mwanangu. Ukiitenga hapo hata ambaye hali pilau atasema leo ngoja nionje, maana pilau si hii, lakini leo hii imekuwa tamu sana. Utaonja. Sema amina mwana mfalme. Kwa hiyo Mungu anaendelea kuweka viungo. Chakula amekiivisha. Sasa hivi anaenda anaweka nini? Anaweka viungo kwenye chakula chake ili kikija kufanya hivi kinukie mpaka watu waunguze mboga. Yaani anaangalia mpaka mfuko ya ugali inakauka, chungu kinakauka, samaki inaungua, maharage yanaungua. Hayo ndio maajabu ya mfalme Zumaridi. Hata harufu ya maharage yanaungua asikii, yuko kwenye televisheni anaangalia maajabu ya Mungu aliyekaa ndani ya kifua cha mfalme Zumaridi. Yule mfalme Zumaridi. Yesu hakutenda maajabu, alikuwa anaisalimia dunia, kwa sababu yeye sio kwamba alikuja kufunga, yupo aliyekuja kufunga. Sasa aliyekuja kufunga anakuja na matirio yote kabisa, aliyekuja kufunga. Haleluya! Haleluya, mfalme Zumaridi. Kwa hiyo hii inatutambulisha kabisa kwamba huyu ndiye Alfa, na ndio maana vita inakuwa kubwa katikati yetu, kwa sababu tunaye Mungu wa kweli.
Yako. Mganga rafiki yako, kwa sababu huna moto ndani yako, haungui na chochote kwako. Lakini ukishakuwa na Mungu wa kweli, umebeba moto, umebeba jiko la moto, kila sehemu penye nguvu za giza panawaka. Kila ni palipopanga pana ushirikina panawaka. Hiyo ni biashara yako, umepakana na watu ya uchawi panawaka. Hiyo kwenye ndoa yako kama mume wako anatumia uchawi panawaka. Sema amina, maana ufalme Zumaridi. Yule anakuwa anaungua mume wako sasa anayetumia uchawi atakupiga vita mno usiende kwa Zumaridi, kwa sababu anajua unaunguza mambo yake. Au mke wako anatumia uchawi, anajua wewe unaenda kunigundua, au unatoka na moto huku unakwenda kumchoma, lazima atakuletea vipingamizi tu ili akutoe kwenye roho. Kwa hiyo ukipokea nguvu ya Mungu, ukipokea Mungu umepokea moto. Kwa hiyo kila sehemu unaenda unachoma, unaenda unachoma. Na panapochoma pananyanyuka juu, kutaka kufunika wewe, kunyanyukia juu. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Ape sifa Mungu wetu Alfa na Omega. Kwa hiyo kumbe unachotakiwa wewe, pakiwaka hapa simama tu. Pakiwaka hapa simama. Pawake kwa ndugu zako simama. Pawake kwa mume wako simama. Pawake kwa wazazi wako simama. Pawake kwa mdogo wako, kaka yako unamtegemea simama. Maana umechukua moto. Amina, haleluya. Umebeba moto. Lazima moto uende unachoma, unachoma, unachoma. Na moto huu hauunguzi. Moto unaunguza, hauunguzi. Kwa hiyo lazima mtu anayeungua huwa anapiga kelele, hata kibinadamu. Ukimsogezea mtu moto moto tu au akaukanyaga bila, yani akaukanyaga moto bila kuona, utaona anavyo anahangaika, ule moto unawaka hapa kwenye roho. Atakimbia kimbia. Moto umemchoma. Ndivyo ilivyo jirani yako mchawi, lazima aungue akupigie kelele. Ndivyo ilivyo mwenye nyumba wako ambaye umepanga kama ni mchawi, moto unamchoma, anakupigia kelele, anakupa notice kabla ya bado namdai, anakwambia nakurudishia na hela yako nyingine ya kodi ya nyumba, toka kwangu. Moto umemchoma. Sema amina, wana ufalme. Mungu ametupa neema ya ajabu. Ukifikiria, kwa nini kipindi sijampokea Zumaridi huyu alikuwa rafiki yangu? Kwa nini kipindi sijampokea Zumaridi mama mwenye nyumba alikuwa rafiki yangu? Kwa nini kipindi sijampokea Zumaridi mume wangu tulikuwa tuna amani naye au mke wangu? Inakuwaje leo nimempokea Mungu imekuwa hivi? Kuna nguvu nyingine hiyo ambayo inapigana nayo. Haupigani kibinadamu, unapigana na nguvu nyingine. Sema amina, wana mfano Zumaridi. Kuna nguvu ambayo unapigana nayo nyingine, sio hiyo, sio kawaida. Kuna uchawi ambao unapigana nao pale. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Lakini ukiendelea kusimama, Mungu aliyemo ndani yako anaenda anauzimisha moto, anakuwa anaishiwa nguvu yule. Anakuwa anaishiwa na ule ni moto. Moto lazima uzimishe palipo pabaya. Na unazimisha endapo wewe umesimama imara, umesonga mbele, haulegei, Mungu anakwenda anazimisha. Adui yako anamzimisha. Baba mwenye nyumba anamzimisha. Maana shetani na Mungu mkubwa, Mungu. Kwa Mungu anakusimamia. Kuna wageni humu, mgeni wafungue fahamu. Shetani amejifichia sana kwenye hizi sherehe ambazo wanadamu wanamalizia ufahamu pale, na ndipo shetani anakwenda kushika pale ambapo wanadamu fahamu zao zote zimeishia pale. Ukigundua kama hizi sherehe ni shetani, kwamba ni njama na ni mbinu za shetani kukamata wanadamu. Njama, shetani anapopanga mpango wa kumshika mwanadamu, shetani hawezi akapanga mpango ambao wewe utaugundua. Shetani Kwa sababu tunateremkia kwenye Pasaka. Kwa hiyo lazima niongee habari leo za Pasaka hapa kwako wewe. Sema amina Bwana Mfalme. Anaweka mtego pale. Anatulia. Kama hakuna Mungu, huna neema ya Mungu, hautaelewa. Utasherehekea vizuri sana. Tena utapika vizuri sana. Utachinja mbuzi na ng'ombe na kondoo na kuku na bata vizuri sana, na njiwa utachinja. Kumbe ni kafara hizo anatoa. Haleluya, mfalme Zumaridi. Kwa hiyo anafanya jambo ambalo hakuna mwanadamu mwenye akili zake za kibinadamu atakayeelewa, mpaka usike Mungu pale kukujuza, ndio utajua. Sema haleluya. Ili utambue kwamba huyu ni shetani. Kwa nini watu wanakuwa wanauoga hata kusafiri kwenye sikukuu? Kama ni Mungu anahusika katika zile sikukuu, kwa nini mambo ya kishetani yanatawala sana katika sikukuu? Kwa nini mambo ya kishetani yanatawala kwenye sherehe? Kwa nini kafara zinatolewa? Kwa nini ajali zinakuwa nyingi mpaka watu wanaogopa kusafiri kwenye sikukuu? Kama ni Mungu amehusika kwamba haya ni mateso ya Yesu. Yesu, ukitaja Yesu umetaja Mungu. Au unasema uongo? Yesu alikuwa nani? Si alikuwa Mungu duniani? Yesu alikuwa Mungu duniani. Mungu alimtumia, alikaa ndani yake Kristo. Mungu Baba ndani ya mwili wa Yesu. Na Yesu anaitwa Emmanuel. Lakini baadaye Mungu alipomteua akamuita Yesu jina la utumishi, jina lenye nguvu lenye kung'oa magonjwa, mateso na laana na kuzimisha ufalme wa giza. Sema amina wana ufalme wa Israeli. Walevi, mtoto hata ambaye hajawahi kubikiriwa atabikiriwa kwenye kukesha. Mtoto ambaye alikuwa hana ugonjwa atapata ugonjwa VVU kwenye mkesha, kwenye sherehe. Kazi za shetani zinafanya kwa kasi ya ajabu. Shetani anamwaga uzinzi, ndoa zinakufa kwenye sherehe. Ajali zinatokea, ulevi, matusi barabarani yanatokea. Mke anaacha mume, anachukua mwanaume mwingine kwenye sherehe. Mwanamke anabeba mwanaume mwingine, mwanaume anaaga ndani ya ndoa yake, nina safari, nenda kusalimia wazazi, anakaa Nyakato gesi wiki nzima, anapokea Pasaka. Sema nini watumishi wa Mungu? Mtanielewa tu nyinyi mlikaa hapa. Anapokea Pasaka gesi, anakwenda kuipokea wiki nzima, analeta mwanamke na ameacha mke wake na amemuaga. Sasa hiyo Pasaka inayofanyika pale, huyo ni Mungu huyo? Shetani anamwaga roho za uzinzi nyingi sana. Mtoto wa miaka 12 anabikiriwa siku ya sherehe, anakwenda kwenye mkesha, Anakwenda anapasuliwa, anakuja na ukimwi kutoka kwenye sherehe. Mtoto mdogo huyo. Mama, naenda kuimba kwaya, mama, naenda kuimba kwaya. Anaambiwa nenda mwanangu amtukuze Yesu, anafufuka. Anakwenda kumtukuza kweli Yesu, anafufuka. Anafufuka na ugonjwa wa VVU, anafufuka na mimba, anafufuka na ndoa kufa, anafufuka na mauti za watu, anafufuka na nafsi kuchukuliwa kwenda kuzimu. Hata mtu ambaye Ni shetani ndani yako. Aiwe mfalme Israeli. Kwa hiyo kama hauelewi sasa, kama hauelewi, shetani anaendelea kukushika nafsi zako, anakushusha. Wewe unayechinja kuku umetoa kafara, hiyo damu imekwenda chini. Wewe unayechinja mbuzi umemwaga, hiyo damu imeenda huko. Wewe unayefanya hiki umechungamanisha. Wewe unayefanya unapika unapikia chini, kwa sababu ni sherehe ambayo ni shetani ameconnect yeye, mipango ambayo amepanga yeye na kampeni yake ya duniani. Unakuta kwenye ndoa mtu mume wako kama hajanunua nguo za sikukuu, ndoa inaweza ikapata. Utanunulia nguo za sikukuu, watoto utanunulia nguo za sikukuu, nakwambia mimi watoto utanunulia nguo za sikukuu, unanuna ndoa. Unamnunia mwanaume ndani, utaka kusemeshe, aikwambie mke wangu geukia huku, wapi? Wapi watoto hujavaa nguo za sikukuu? Wapi mimi utanunulia nguo za sikukuu? Hivi unaijua sikukuu hiyo unaivalia na nguo? Unaielewa hiyo sikukuu ambapo unaivalia na nguo? Shetani ana njia ya kumshika mwanadamu. Shetani haji kukushika wewe, yeye anatembea. Anatafuta kukunasa. Anakunasa kwa hizo hizo sherehe ambazo mnasherehekea, mnaalikwa, mnaenda. Ulipoalikwa wewe nenda. Mimi nimenawa, nimeelewa, nimekuelewesha, nimekueleza. Ukichukua hatua kwenda, utakaposhuka sijui nani atakutoa. Nani anaweza akatambua kama nafsi yako haipo? Kwa akili ya mwanadamu, nani anaweza akajijua kwamba nafsi ninayo? Unajiona kama ulivyo hivyo hivyo, lakini shetani ashakubeba. Siku akikuhitaji tu, cho cho chi, maana umeshatangulia, umeshaenda. Sema amina Bwana Mfalme Ismaili. Sema amina tena Bwana Mfalme Ismaili. Shetani ana mbinu. Kwa mfano kama Krismasi imeandikwa wapi? Kwenye Biblia ipi ambayo imeandikwa siku ya kuzaliwa Yesu? Nani hapa ambaye ameshawahi kuliona hilo andiko kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12? Nyoosha mkono. Bora yangu hata mimi Zumaridi hapa. Tarehe yangu unaijua na unaisherehekea. Kuzaliwa kwangu unaujua, mwaka wangu unaujua. Sema amina Bwana Mfalme Ismaili. Sasa kuzaliwa kwa Yesu kwamba alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Tunaomba tupe mwezi, tunaomba tupe mwaka, tunaomba tupe tarehe ambao dunia tunasherehekea kitu tusichokijua, kinatengenezwa na watu, tunaletewa mangumbano. Kabineti inakaa, wewe unafikiri mchezo? Unaletewa dini, unaletewa dini na wanaitwa sio missionary, sio nani? Wanakuletea mitumba, unaendelea. Unavaa mitumba, unaendelea na imani. Wanatengeneza kule nje huko kwenye pua ndefu. Wanakaa kabineti, wanafanya maagano yao na makafara yao, inaletwa sasa. Hii ndio tarehe aliyozaliwa Yesu. Na kila tarehe hiyo naomba nivae nguo. Kila mwaka unaanza kujiandaa, unaficha 1000 moja za mume wako, unazificha, unazidi kutenda dhambi mbele za Mungu ili upate nguo. Unaanza maandalizi ya mwezi mzima au miezi miwili. Ukipata ukipewa matumizi unaficha 2000 unaweka ya nguo ya Krismasi. Unachukua 3000 unaweka nguo ya Krismasi. Unaishi ngapi unaweka nguo ya Krismasi. Ukiambiwa pika nyama unapika maharage, nguo ya Krismasi. Krismasi mwanaume kwa umevaa nguo, umejiungamanisha. Hiyo tarehe nani anaielewa? Watanzania tuonyesheni tarehe. Tuonyesheni maandiko wapi? Maana nyinyi mnafuata maandiko. Sasa tunaomba tuonyeshwe kwamba tarehe ya kuzaliwa Yesu ni tarehe hii hapa, tuonyesheni. Kwa sababu mnafuata maandiko. Tukisema kama mnafuata historia mnatutukana, mnaanza kuziaki. Tuonyesheni tarehe ya kuzaliwa Yesu, mwezi na mwaka. Tunaomba tuonyeshwe kwenye Biblia. Mimi sio msomaji sana Bible, lakini najua haimo. Hakuna palipoandikwa. Haya wanadamu sasa.
Yenu humo. Mnaangalia tuabudu vitu ambavyo hatuvipo. Hamna. Yaani mtanitafuta mno. Lakini nawaambia kata roho sikati. Mungu na roho kubwa sana ambayo ipo mwaitoki. Kwamba sherehe Yesu amefufuka au amezaliwa. Pombe sana. Ajali sana. Kwenda kutambikia mizimu majumbani sana. Watoto kupata magonjwa sana. Uzinzi na mwagwa kwa wingi. Pombe baa zinapambwa. Vifo vya aina vifo sana. Watu wanakunywa pombe mpaka wanapigana chupa. Wanalazwa, pigwa mtu chupa kwenye sherehe, kwenye sikukuu, mwaga na mwaga damu nyingi au wanafia ba. Wewe unasema kama eti Yesu amezaliwa. Yesu anaweza akazaliwa kwa matukio ya kishetani. Yesu anaweza akazaliwa kwa matukio ya kishetani au akafufuka kwa matukio ya kishetani. Matukio yote ya chini. Alafu mmewekewa hapa juu Yesu afufuka. Lakini yanayofanyika yote ni ya kuzimu. Kwa wakati huo. Lakini mmewekewa tu pale juu kwamba sherehe Yesu amezaliwa, sherehe Yesu afufuka, lakini matukio yote ni ya shetani. Kuvunja ndoa, shetani. Watoto kuugua, Mtu ni sherehe, mtu anaugua, shetani. Jamani, hebu funguka wewe uliyekaa kwenye kiti hicho unielewe ninachokiongea. Kazi za shetani zipo katika ulimwengu wa roho. Shetani hafanyi kazi katika ulimwengu wa macho, damu na nyama. Unachinja mbuzi pale, wewe unakuta hata huna habari na kafara. Wewe unasherehekea sikukuu tu. Huna habari kama natoa kafara, hauna habari hiyo. Lakini wakati wa kuchinja ule mnyama pale, shetani anasogea pale kwenye damu yako uliyomwaga, anachukua. Tayari nashiriki chini. Unachukua kakuku unachinja, tayari shetani anabeba damu katika ulimwengu wa roho. Unachinja bata, shetani ameshasogea pale, anabeba. Tayari imekamatwa, familia yote imeshuka. Yanaanza magonjwa sasa, mara amekuwa hiki, mara amekuwa mara hiki, mara amekufa, mara amekatika ghafla, mara hivi. Kwa unafikiri leo kufuka ghafla? Wanakuwa wameshafanyiwa majanga katika ulimwengu wa roho. Jamani, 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 jamani. Tumecheza naye karata jamani usiku tu. Tumecheza karata mpaka saa 7 za usiku. Mtu amelala amekufa. Alikuwa anakuaga. Amin, ainuliwe mfalme Zumaridi. Kazi ya shetani ni katika ulimwengu wa roho, hakuna ajuae. Unajuzwa na mfalme ambaye ana Mungu, ana ufahamu wa kimungu, ambaye Mungu amemkirimia neema ya kumjuza ya rohoni. Mambo ya rohoni hakuna mwanadamu ajuae asiyekuwa na Mungu. Mambo ya rohoni, nasema tena, hakuna mwanadamu ayajuae mambo ya rohoni kwa ufahamu wa kibinadamu, bali mambo ya rohoni yanajulikana kupitia Roho ya Mungu. Aliyebeba Mungu ndio atatambua kazi za shetani, na wewe anakujuza, maana wewe huelewi. Unajuzwa na aliyebeba Roho wa Mungu kazi za shetani. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Sema amina tena na Sana mwanadamu, ukielewa utapona, usipoelewa hautapona. Watu humu kama mngekuwa mjapata elimu ya rohoni, mngekuwa mmeshakufa tena kuzikwa. Kinachowasaidia shetani hawagusi, shetani akiwagusa ni vumbi, unagusa kwa vumbi vumbi, lakini ya kutoa kosa roho yako na kuvute ama kuchukue msukule anashindwa, kwa sababu tayari wewe umeshapewa elimu ya wapi? Ya rohoni. Sema mimi mwana mfalme zaidi. Watu mngeshakufa. Watu humu ndani ya kanisa hili tungezika hata watu hata 50 mpaka leo. Lakini kwa sababu unapewa elimu ya roho, unapewa kazi za shetani, unazielewa. Kwa unapokuwa unazielewa kazi za shetani, hiyo ni nguvu ya Mungu inakaa ndani yako kuelewa. Kwa kikija kipande kinakuachia vumbi, inashindikana kutoka kwenda kuchukua msukule, inashindikana. Kwa sababu umeshapewa kazi za rohoni za upande wa Mungu Baba. Unafikiri mchezo? Waganga wa kienyeji wana ukarabati, tumia kipande kinatulia, Lakini angalia mwana wa Zumaridi, kinachowafanya mavipande yasiwamalize, yanajimaliza yenyewe tu, yakichuma na kufa yenyewe tu, yakimaliza yenyewe, kwa sababu ya neno la Mungu limekaa ndani yao kuwa kama ngao na nguzo. Sema mafundisho ya Roho yanakutenga unapoelekezwa jambo ambalo hujui, ukijuzwa sema kumbe ni hivi, tayari Mungu amedumbukia kwako. Ukielekezwa jambo, lakini Pasaka kweli, tayari Mungu anakusogelea. Nikikwambia tena jambo lingine la roho, jamani, anakusogelea Mungu. Sasa akija shetani anakuta umeachamiwa hivi. Umeona? Anakuta umeachamiwa katika ulimwengu wa roho. Neno. Lakini yule ambaye ana nguvu ya Mungu akirushiwa kipande anakaa hapo hapo. Kinaingia. Atazungushwa KCMC Moshi ataenda. Bugando ataenda. Muhimbili ataenda. Nchini India ataenda. Atarudishwa, atakaa. Anaanza makanisa. Sijui kwa nani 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 anaenda. Sijui kwa nani anaenda. Hapo kote zinatembea hela mwanangu, pesa, anafilisika. Anarudishwa ndani, anatulia, lala hapa. Subiri kufa. Tumeanza hospitali zetu tumezimaliza, hakuna kufunguliwa. Tumekuja kuingia makanisa makubwa makubwa ya wachungaji wakubwa, hakuna kufunguliwa. Na wakati nazuiza namsikia wanataka yale makubwa, yale makanisa na nani yale makubwa yale. Wanaenda huko na kurudisha mzigo ndani, tulia, subiri kufa. Lakini kipande hicho hicho kilichotumwa kwa huyo kikija kwako, unainuka asubuhi unatembea shughuli zako unazifanya. Wakati hicho kipande ametumiwa mwingine akalala, akazungushwa makanisa yote, akazungushwa wachungaji wakubwa wote, nani akaenda kote, wakaweka nyumbani wakatuliza. Vita ipo ndani ya umwili, ndani rohoni. Utapiganaje na shetani? Roho yako itapiganaje na shetani wakati wewe umepoa? Kumbe unatakiwa kila wakati ndani ya roho yako mtukuze Zumaridi. Hata kwa nyimbo za kusifu mtukuze Zumaridi. Hata kwa nyimbo za kuabudu mtukuze Zumaridi. Amina. Unafanya kazi roho yako mtukuze Zumaridi. Unaoga roho yako mtukuze Zumaridi. Unafua roho yako, hiyo ndiyo vita. Hapo unakuwa unaachia silaha. Adui akija na kuta Zumaridi anaimba kwenye roho yako, anaimba kwenye roho yako, anaimba kwenye roho yako, utaparalyze. Atakwenda kuona adui wewe mzima tu. Atakwenda kuona adui ule mpanga tu mzima wa afya. Yakija mabaya unayaona. Hiyo hiyo roho ambayo inatafakari kila wakati ambayo iko ndani yako inakufunulia adui yako. Inakuonyesha vita yako. Una vita hii. Unaiona vita yako, unapambana. Piga. Lini sasa lini utapata ajali? Lini utaparalyze? Lini utakatwa mguu? Wanaokatwa miguu, mtu anaugua mpaka anajikuta miguu imekatwa. Alikuwa mzima, Ulemavu ameshakuwa mtu mzima. Anapatia ulemavu, anakuwa na magongo, miguu yote miwili imekatwa. Imekatwa kwa sababu alikuwa hewa, hana roho huku, hana nguvu ya Mungu. Shetani akaona miguu yake inafaa kuzima, akamkata miguu, akashusha chini kufanya kazi. Watumishi, vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama. Vita vyetu sisi ni katika ulimwengu wa roho na wakuu wa giza hili. Simama kabisa. Amina. Roho yako isimame, isikae. Yaani unakaa mwili, lakini roho yako imefanyaje? Imesimama. Shetani hakupati. Unapaa mambinu yote haya. Ewe ona, ya leo nimekupa mambinu ya shetani, nimekuelekeza kila kitu. Utashikwaje? Lakini mwingine sana anashikwa. Si ajui, si anaenda kula, anashiriki, anashikwa. Kija kipande kuchapa Pasaka anapata. Kisha shikwa. Kwa hiyo kija kikitumwa anapata. Yaani watumishi wa Mungu, naomba tusikie sana mafundisho ya rohoni. Vita vyetu sisi havipo kwenye damu. Vita vyetu vipo kwenye roho ambako hakuonekani. Na mimi nakupa haya ili kusudi upambane na shetani usiku na mchana asikuja akakukamata. Mtu akikwambia sipendi shetani, mwambie shetani mwenyewe. Zumaridi ni Mungu ananipa pia tekniki za kivita za kiroho. Hapa unapewa tekniki za kivita za kiroho, sio vita za kupigana kibinadamu. Unapewa tekniki ya kupigana vita vya kiroho, vya kishetani. Vita vya kibinadamu ndio hivyo ambavyo nimekuambia kuona kwenye mavyombo vya historia. Ainuliwe mfalme. Kwa vita sasa vya kiroho vyenyewe havionekani. Na anayetafutwa ni wewe. Kwa nafikiri umaskini unapatikanaje? Si vita vya roho. Mtu ulikuwa unamiliki mali, unamiliki pesa, unakula kuku, leo umekuwa kula spinach. Ulikuwa unakula kuku, nyama, friji imejaa nguruwe, friji imejaa mbuzi, friji imejaa bata. Friji imejaa nyama ya nguruwe, nyama ya ng'ombe. Ukitaka unachukua nguruwe unapika, ukitaka bata, ukitaka kuku, ukitaka ng'ombe, ukitaka mbuzi, ukitaka kondoo. Leo spinach, na spinach uitafuta kwa nguvu kubwa. Vita vya rohoni. Vita vya rohoni. Unaitafuta spinach kwa nguvu kubwa ya ajabu. Unaweza ukaikosa spinach. Wakati kuna freezer yako imejaa vitu vikombezo. Ulimiliki maduka ya bei za jumla jumla. Ulimiliki. Ulikuwa mfanyakazi mzuri wa makampuni na mashirika na maviwanda. Unalipwa hela nzuri. Leo kwa nini umekuwa hivi? Kwa nini leo unakosa hata sadaka? Kwa nini leo unaishi maisha ya kukosa mpaka hata ugali? Kitini kimoja cha unga unakitafuta kwa nguvu kubwa, cha 5,000, 5,000, shilingi ngapi? Unakitafuta kitini kwa nguvu kubwa. Unaitafuta dagaa kwa nguvu kubwa. Unatafuta spinach kwa nguvu kubwa wakati ulimiliki. Wakati ulikuwa na mali, wala kwako njaa ilikuwa, wala ulikuwa hujui kama kuna njaa. Wala ulikuwa hujui kabisa, hata harufu ya njaa haikuwepo kwako. Lakini leo hebu jiangalie, ndio utajua vita vya rohoni ambavyo tunaviongea hapa vina maana kubwa. Vita vya rohoni. Mungu amekomboa watu wote hapa waliopigwa. Waliopigikwa, ambao wamepigwa na shetani katika ulimwengu wa roho, ndio ameokoa hapa. Kaleta. Ainuliwe mfalme Ismaili. Kaleta watu waliopigwa, waliokuwa na nafasi zao, Kwa mguu na haisi, lakini alikuwa na gari. Vita vya rohoni. Halafu na mali zako wewe ulikuwa nazo zilikuwa za nguvu za giza. Wewe ulimiliki majini. Wewe ulimiliki mizimu, utajiri wako wa mizimu. Wewe ulimiliki mapepo ndani ya nyumba yako ukaweka ndani majini ya kuingizia hela. Ukakosea, ukaenda kinyume na shetani, ukafilisiwa na shetani huyo huyo. Anakupa fana kunyang'anya ibilisi mkubwa ambaye ana shukrani. Mungu amekuokoa katika shimo la matope. Umechafuka, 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 umechafuka. Umefungwa haufai, lakini Mungu akakuokoa. Hivyo hivyo kwake unafaa, akurekebisha, akubariki baraka za milele. Sema amina Bwana mfalme, sema hivi. Sema amina tena Bwana mfalme. Amekuokoa ili akutolee na vifungo, aweke na kalama ndani, ufanyike historia kwa watu, ukaeleza ulivyomtumikia shetani, ulivyomtolea kafara shetani, ulivyomwabudu shetani, ulivyomwagia makafara kwenda kwenye makaburi, kwenye manini, halafu anakuokoa, anakutolea yote matakataka, anakuja kukubariki. Ifanyike ushuhuda kwa watu. Hata kama ulikuwa hauna gari, lakini ulikuwa hauwezi kupata nguvu kubwa ya chakula. Chakula ulikipata sio kwa nguvu kubwa. Sema amina, haleluya. Leo unapata chakula kwa nguvu. Unaweza kupitisha mpaka 4, unakunywa maji tu ya kutia nguvu. Vita vya rohoni. Vita vya rohoni. Ulipenda hata kuabudu mizimu, ukaikosea, kupiga haina shukrani. Labda ulikuwa na kazi, labda hiyo kazi ulipata kwa nguvu za giza, shetani akunyang'anya. Hivyo vita vya rohoni. Hata kama ulikuwa na baraka za Mungu tu, zile ambazo kufanya tu unakula, una dawa yoyote unakula unaishi. Lakini leo shetani amekwangua, maana ulikuwa huna nguvu wala ulinzi. Shetani amekwangua kazi, amekwangua biashara, amekwangua mtaji, amekwangua uchumi umeyumba. Vita vya kiroho. Unafikiri mtu anafilisika hivi? Mtaji umekatika, unakatika bure. Mtaji ukatike bure bila nguvu, bila nguvu. Mtaji unakatika kupitia nguvu. Vita vya kiroho vinakufilisi. Vita vya kiroho vinakulaza njaa. Vita vya kiroho vinakupa madeni. Vita vya kiroho vinakufanya uishi maisha ya kuombaomba. Vita vya rohoni. Unalima shamba lako la mahindi, shamba la nini, unakuta vitu vinaoza. Kuna mtu mmoja alilima manini haya makabeji. Kabeji ziliiva zikanona, heka zima ya kabeji. Kabeji imenona hivi, nakwambia imenona. Ameni baba, nimekaribia kama wiki mbili nivune. Naenda shambani, kabeji zote zimeoza, sikutoa hata moja. Vita vya roho. Niko kwenye roho tu mimi leo hapa. Maana huko ndo kwenye nguvu, huko ndo kwenye vita, huko ndo kuna watesa kwenye roho. Vita vya roho, huko ndio kwenye vita, kwenye roho. Ndio maana nakufundisha mambo ya kiroho, maana ndio kwenye vita huko. Unalima mahindi, unaona mahindi yamemea hivi, unavuna debe mbili au gunia moja. Wakati yangeiva ungepata hata gunia 10, unakuta gunia moja. Vita vya roho. Mchawi anakuja anavuna. Sasa anakuja naye huko hapo hapo. Si vita vya roho. Anakwenda kuuza, anatajirika yeye huko. Anauza mazao yako ya kwako na anaenda kuyauza. Wewe unavuna gunia moja. Unaona mahindi hayamo, kumbe yamo yamechukuliwa. Vita vya rohoni.
Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya, watumishi wa Mungu. Hebu niambie sasa, unafanya biashara, unakuja usiku kuangalia hesabu yako imepungua mpaka mtaji umelimwa. Unakuwaga mtu hapo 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 hapo, unakuwa mtu wa madeni tu kila leo, madeni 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 madeni, madeni hayapungui. Lazima utakopa, wala pia ujiendeleze. Ukikopa panazama, ukikopa panazama, ukikopa panazama. Vita vya kiroho vitambueni, mbarikiwe. Vitambueni, muinuliwe. Vitambueni, mpandishwe. Vitambueni hata karama zenu zitende kazi vizuri. Vita vya rohoni. Unakuta labda kuna mtu ana tenda nzuri kabisa. Tenda nzuri, labda leo ni dalali. Kazi yake ni dalali. Anauza viwanja, anapandisha pale milioni 15, milioni 5 ya kwake. Hiyo sio ya wizi. Mara imedalali. Sio wizi. Yule mfalme. Kiwanja umeshapata mteja milioni 15. Una uhakika kabisa kwamba hapa na milioni 5 yangu au milioni 2 yangu imetulia. Imetulia. Umeshapata mpaka mteja mwanangu. Mteja anafika mpaka kwenye ile eneo, anaangalia vita vya rohoni, maana wewe tayari katika ulimwengu wa roho umewekewa maskini, hakuna kuendelea. Lile giza limekufunika wewe, hakuna kuendelea. Mteja anafika, anaangalia kiwanja, anakipenda sana. Shetani aliyemo ndani yako anampiga giza yule, anakwenda kununua. Kanue kwingine, aenda kununua jirani yake. Kia kiwanja kibaya cha ajabu ajabu na milioni 15 hiyo. Giza liko kwako, vita vya rohoni. Una biashara unafanya, wende ya magari, wende ya nini? Unafanya ile biashara, unapewa na mtu labda gari niuzie, ukipata gari cha juu kula. Tafuta mteja unampata, unamuonyesha gari lako hili hapa nauza. Mteja anakubali, ila sasa kwenye malipo ndio namna. Nimeahirisha bana, gari yenyewe sio nzuri, si nimeahirisha tena, nataka iipenda. Vita vya rohoni. Watu tunafilisika kwa sababu ya vita vya rohoni. Vita vya rohoni hapa leo shetani kuzimu, haya mafundisho nakupa haya, anaumia sana nakwambia kuzimu. Aendelee mfano. Shetani anaumia sana kwa haya yanayokupa, maana yanakufungua, maana yanakupandisha, yanakuweka juu kwenye ndege katika ulimwengu wa roho. Sema amina Bwana Mfalme. Vita vya roho ni vibaya sana, vinafilisi, vinakuaibisha. Vita vya roho. Roho yako ya baridi, roho yako imepoa, vinadumbukia tu manguvu nini nini, anafunga funga vitu vyako. Biashara zako zinaishaisha tu, mikosi na pandama ndama tu, lana lana tu, yani ukishika kinaharibika, ukishika kinaharibika, kinakufa kufa. Vita vya rohoni. Umepata kazi hapo hamna. Ajira inagonga mwamba. Una ajira unapata mshahara, magonjwa yanaandama, pesa inatoka ovyo ovyo, shetani anafungua milango kutoa pesa zako. Una biashara nzuri, biashara yako inagonga mwamba, unapata faida, faida inakufa tu ovyo ovyo, yanaibuka mambo mengi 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 mengi, yanakula mpaka mtaji. Vita vya rohoni. Nieleweni watoto wangu. Aendelee mfalme. Vita vya rohoni. Kwa hiyo rohoni ukiwa gado una zumaridi, unatafakari habari ya zumaridi, unasema Mungu, zumaridi wewe ni Mungu, zumaridi niguse, nitetee, niatamie Baba, shika hiki, nisimamie Baba, wewe ni Mungu. Roho yako inakuwa inamkiri zumaridi huku, inaimba, inatembea, inamkiri zumaridi, inamkiri. Unapokuwa unamkiri ni sana kumkiri Mungu. Shetani ataingiaje hapo? Unakuwa unatoa silaha. Hiyo ndio vita ya rohoni. Roho yako inakuwa inapiga shetani bila kujua wewe. Sehemu ambapo kuna vita, ambapo unataka kuvamia wewe, tayari roho yako inatoa silaha bila kujua wewe. Inapiga, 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 inapiga. Unashangaa unaanza kutokezea mwanga. Inapiga, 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 inatokezea mwanga. Hainyewe mfano. Lakini ukinung'unika, shetani unamkaribisha. Ukilalamika, Mungu anakaa pembeni. Shetani unamkaribisha. Maisha yako yanakuwa magumu.
Umeona? Hakuna kunung'unika. Mkiri siku zote Zumaridi ni Mungu. Ndani ya roho yako ndio silaha yako hiyo moja kwenye roho yako. Mkiri, toa malalamiko ndani yako. Toa kama ni Mungu, toa. Hapa hakuna cha kama, pigia mstari, ni Mungu. Sema amina Bwana Mfalme. Toa kama ni Mungu, kama ni Mungu, mbona fanya hivi? Kama ni Mungu, mbona pata haya? Kama ni Mungu, mbona pata haya? Unajizofisha. Unamzofisha Mungu ashinde kukubariki. Unamzofisha Mungu ashinde kufungua milango. Unaposema kama, ina maana umemzofisha Mungu wako. Mkiri, hata nikipata janga gani, mkiri litazimika na mwanga utatokea. Mkiri litazimika na mwanga utatokea. Mkiri. Kiri siku zote ndani yako. Usimzofishe roho. Usizofishe Mungu ndani yako. Hata ningetokea jaribu, usimzofishe roho. Hata ningekuja shetani akakugusaje, mzofishe yeye. Yeye ndiyo mzofishe. Wewe weka msimamo wako tu, Zumaridi ndiye. Zumaridi ndiye ndani ya roho yako. Zumaridi ndiye. Sema amina Bwana Mfalme. Usiyumbe. Unapoyumba muujiza wako unauangusha. Unapoyumba baraka zako unaziangusha. Unapoyumba unadondosha vitu vya thamani vya kimungu ndani yako. Unapoyumba karama yako inakufa, inateketea. Unapoyumba unahitaji mtoto au mpati, maana umeyumba ndani ya ufahamu wako na una vita. Unapoyumba unampa shetani nafasi anashikilia. Hata mtoto tu anapokuwa anasoma shule, akikiri Zumaridi ni Mungu utafaulu. Asiwe na mawazo wala na mawaa, ajisomee, amwite Zumaridi ajisomee naye, amwite Zumaridi ajisomee naye. Asiwe na mawaa ndani ya roho yake, anapasua mtihani. Sema mimi na Bwana Mfalme, anapasua. Nakwambia, kwa sababu vita wa Mungu. Kwa hata mwanafunzi anafungwa wakati wa mitihani ya shetani. Ndani ya shule darasani kuna wachawi, wanafunzi wachawi. Akiona na yumba kiimani na yumba yumba na kuona Yesu mchawi, anahamisha akili zako anapeleka kwake, anafaulu yeye anafeli. Anafaulu, wewe unakuwa 50 mwanafunzi, unakuwa sikio mwanafunzi, kwa sababu yani roho yako yani umeipoza. Mkiri kwamba nakukiri wewe Mungu wangu Zumaridi, utanishindia katika mtihani. Wewe ndiye Mungu na roho yako Baba naiomba isimame katika mtihani huu. Fanya wewe, na nakuamini asilimia zote katika mitihani yangu utafanya vyema. Wewe ni Mungu, nina umetenda mengi, umekamata wachawi, umeponya hivi, unataja zile kazi ambazo Mungu amezifanya mbele yako, umeziona, unaziita hizo kwenye mitihani yako. Naambia naamini Mungu, fanya mtihani ndani yangu. Nakwambia mtoto wa Zumaridi mtakuwa mfeli. Mnafeli kwa sababu mnaingia kwenye mitihani kwa akili zenu. Roho zimepoa. Wachawi walio humo wanachukua akili zenu, wanawaibia. Au wanakupa usingizi. Kwenye masomo yako wanakupa usingizi. Mkiri. Sema amina Bwana Mfalme. Sema amina Bwana Mfalme. Sema hivi. Mkiri Zumaridi. Kwenye biashara zako mkiri. Kwenye kazi zako mkiri. Kwenye nini nini mkiri. Yeye ni Mungu. Mkiri kabisa. Ukiweka misaa, ukaona kama hili jina la kawaida, utakuwa ni mtu wa kufeli kila siku mitihani yako, utakuwa mtu wa kufeli biashara zako kila siku, utakuwa mtu wa kufeli karama yako kila leo, kwa sababu unaona kawaida jina. Utakuwa mtu wa kufeli tu, feli leo, feli lini, Kina fail. Ukipata kazi unafukuzwa, ukifanya hivi fail, kila kitu kina fail, kwa sababu wewe una msimamo ndani ya roho yako. Roho inayumba, haijapata elimu sawa sawa, haina msingi na msimamo. Kwa kama roho yako ina msingi, na vitu vyote vinaanzia rohoni. Baraka zinaanzia rohoni, uzima unaanzia rohoni, ulinzi unaanzia rohoni, kila kitu kinaanzia rohoni. Rohoni ukifeli, mwilini umefeli. Rohoni ukifeli, mwilini umefeli. Rohoni ukifaulu, mwilini umefaulu. Biashara utafaulu, kazi utafaulu, karama utafaulu, biashara utafaulu. Maana roho yako imeshashinda. Roho yako imeshapambana mpaka umeshinda, umefaulu katika roho. Kwa kama katika roho umefaulu, na katika mwili unafanyaje? Vinaanza kutokezea zile baraka katika mwili, maana roho umefaulu. Naongea mfano. Yaani nawaambia haya mafundisho yakikaa ndani yenu haya na mkayaelewa, mtafunguka watu wengi mno. Kuna watu wengine mna muda mrefu mmekaa mjafunguka. Vinasuasua. Mpo humu. Mmekaa bado hamjafunguka. Ukiyaelewa haya mafundisho nayokuambia haya, umempokea Mungu direct, amekaa kwenye roho yako direct, na kuambia utaona majibu. Shetani atapigika kama ana akili nzuri, maana tayari katika ulimwengu wa roho umeipokea nguvu ya neno. Amina. Katika ulimwengu wa roho umepokea nguvu ya neno, na umeelewa vita yako iko wapi, na umeelewa utasimamaje. Lazima ufunguliwe.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.